Yes, bana, hello hello, kama kawaida naitwa Somebody bana. Yes, kama kawaida, mambo vipi bana? Leo bwana, kuna mambo mengi sana yameendelea ya kimichezo na burudani. Hii ni Somebody TV Online ambaye sasa ni ule muda wa kupashana habari kwa namna moja au nyingine. Leo katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi tatu zimeunguruma katika viwanja tofauti tofauti. Kubwa zaidi, Yanga kupata pointi tatu muhimu leo kwa kumpiga mtu goli 1-0, bila kusahau Coastal Union ambaye imecheza na Ruvu Shooting, mzee wa kupapasa leo amepapaswa yeye, amepigwa 2-1. Hayo na mengine mengi, ungana nami, mimi naitwa Somebody, tuweze kukuletea habari za michezo na burudani. Vile vile nitakupasha nani kapanda, nani ameshuka. Basi moja kwa moja niweze kukugea ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 17 mwezi wa 4 2021. Kama kawaida kuna timu ambazo zimepanda na nyingine zimeshuka. Bado katika timu za juu kuna ving'ang'anizi hapa. Naona Yanga leo amefikisha pointi 54 baada ya kucheza michezo yake 25, akifuatiwa na Azam FC pia amefikisha pointi 50 baada ya kucheza michezo yake 26. Anaoshika namba 3 kama kawaida ni Simba Sports Club ambaye amecheza michezo 21, ambaye kesho anapambana na Mwadui kule Shinyanga, ambaye yeye Simba ana pointi 49. Biashara United leo amefikisha bado ameng'ang'ania pale pale, ni pointi zake 40 na michezo yake ni 26. KMC na michezo 26 pointi 39. Dodoma Jiji yeye ina pointi 39 ikicheza michezo 26, 25 kumlazi. Polisi Tanzania yeye imefikisha michezo 25 pointi 34. Ruvu Shooting ambaye leo amepigwa mzee wa kupapasa huyu amefikisha michezo 25 na pointi zake 34 kama Polisi Tanzania. Coastal Union ambayo leo ameweza kumpiga Ruvu Shooting amefikisha michezo 26 na pointi 33 pamoja na kumfunga Ruvu Shooting, lakini bado yupo chini ya Ruvu Shooting. Tanzania Prison wao wana michezo 24 na pointi 31. Gwambina FC wao wana michezo 24 pia na pointi 30, bila kusahau Namungo FC ambayo yeye ina michezo 20 na pointi 28. Kagera Sugar kama kawaida ina pointi 27 na michezo 26, ikifuatiwa na JKT Tanzania ambayo ina michezo 26 na pointi 27. Kwenye alama nyekundu sasa Mtibwa kama kawaida wameanza kuwaka na taa nyekundu zile, swala la kushuka daraja sasa hapa sijui itakuwaje na mwaka huu ligi ilivyokuwa ngumu. Mtibwa yeye ana michezo 25 lakini pointi 25 pia, akifuatiwa na EF ambayo wana pointi 26, no, wana pointi 24 na michezo 26. Mbeya City ambao wao wana michezo 25 na pointi 21. Nani anashika mkia? Huyu ni Mwadui FC ambayo kesho anacheza na mnyama mkali Simba Sports Club ambao yeye anashikilia mkia kwa pointi 16 na michezo 25. Leo bwana, matokeo ya mechi za leo tarehe 17 mwezi wa 4 2021. Mechi tatu zimechezwa katika viwanja tofauti tofauti. Tukianza na Coastal Union ambayo yeye amempiga Ruvu Shooting goli 2-1. Dakika 42 anaitwa Chambo huyu ameweza kuifungia pia, na dakika 63 Ayubu ambaye amempatia goli la pili. Aha, afu goli la Ruvu Shooting limefungwa na jamaa mmoja anaitwa Maganga dakika ya 21. Mechi nyingine ambayo tunaweza kuitizama sasa hivi ni ya Mtibwa Sugar ambayo imecheza na Kagera. Jafali Kiamba ameipatia goli la dakika 24, pia bila kusahau dakika 44 Yusufu Mihilu ambaye Naye ameweza kusawazisha goli hilo. Mechi ambayo kubwa kabisa ambayo watu wengi walikuwa wanaifikiria na kuisubiria kwa hamu kubwa jinsi gani matokeo yake yanaweza kuwa, basi si mechi nyingine ambayo imechezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Hii ni Yanga pamoja na Biashara ambayo Yanga imeweza kuibuka kidedea kwa kuichapa Biashara goli 1-0 katika dakika 58. Huyu anaitwa Yakubu Songe. Yakubu Songe ndo ambaye ameweza kuipatia timu ya Yanga goli la kuongoza na goli hilo limeenda kupeleka mpaka mwisho wa mchezo. Basi hiyo ndo ni masuala ya michezo na burudani kama hivyo unavyoona leo Yanga baada ya kukuru kukuru na kakala kakala na maneno mengi sana ameweza kupata pointi tatu muhimu kwa kumchapa Biashara goli 1-0. Mpaka mwisho wa michezo hii leo, naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Endelea kushare comment pia na kusubscribe account yetu ili maisha yaweze kwenda njema kabisa, ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa kemkemu zinahusiana na michezo, au sio ndugu yangu? Pamoja tukutane kesho katika Ubuyu Mpya. Huu ni Ubuyu Mpya, ni habari za michezo na burudani. Naitwa Somebody, nikutakie usiku mwema. Bye.